Katika jina la Yesu Kristo. Unastahili Yesu, unastahili Baba, unastahili Bwana. Kila mmoja tuweka mikono yako juu, mwambie Yesu asante kwa umbali ambao amekuleta, kwa umbali ambao amekusaidia. Haleluya Bwana. Umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema. Kama amekuwa mwema, mikono yako mwambie umekuwa mwema, umekuwa mwema,
Maishani mwangu. Umekuwa mwema maishani mwangu,
mwema,
umekuwa mwema maishani mwangu, umekuwa mwema
mwema,
maishani mwangu,
umekuwa mwema.
Umekuwa mwema maishani mwangu.
Shika mkono ya mtu, anza kumwombea katika jina la Yesu. Shika mkono ya mtu, anza kumwombea katika jina la Yesu. Yesu akamwambia Petero, shetani amewataka awapepete kama vile ngano, lakini nimekuombea. Anza kuombea mtu, fungua kinywa chako, ombea mtu, ombea mtu, ombea mtu, ombea mtu, mwombee, mwombee katika jina la Yesu. Rabu shalabazanda rabababozika. Kama hauna mtoto simama, kama una mtoto simama juu na tuanze kuombeana. Ombea mwenzako katika jina la Yesu. Yeah. Shakala babu. Mada baba seketelebele. Nasema ombea mtu, ombea katika jina la Yesu. Asante Mungu wa amani. Ombea mtu katika jina la Yesu. E Mungu, unichunguze,
Ujue moyo wangu,
e Mungu,
uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
E Mungu, e Mungu, e Mungu,
Unichunguze, ujue moyo wangu.
Unijaribu,
Unijaribu, uyajue mawazo yangu.
Uone kama,
Uone kama ipo njia iletayo majuto ndani yangu.
Tuweke mikono yetu tumpatie Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Amen, amen. Usisalimie mtu tena katika jina la Yesu. Kama ako smart, muongeleshe kulingana vile yako. Ukiona yuko smart, mwambie yuko smart, na ukiona ako smart, mwambie uko smart. Ananukia vizuri, mwambie. Ananuka jasho, mwambie unanuka jasho, katika jina la Yesu. Kanisani ni kuongea ukweli. Unaweza kupata nafasi ya kuketi katika jina la Yesu. Tu.
Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe tena katika ibada zetu za mwisho wa mwezi wa 11, tunapoingia mwezi wa mwisho wa mwaka wa 2025. Kuanzia kesho tukiingia tarehe 1, hatutawahi kuwa na tarehe 1 nyingine tena ya mwaka huu. Kwa hivyo tukitoa tarehe 1 tumeitoa kabisa, ndivyo? Ndivyo. So tukiwa na tarehe 1 itakuwa ni mwaka ujao. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema kuanzia leo ninatabiri na kutangaza kila siku ya tarehe ninapoondoa, ninaiondoa na shida yake, ninaiondoa na matatizo yake. Vile tarehe 1 haitarudi mwaka huu. Natangaza shida za mwaka huu, mambo ambayo ilisumbua moyo wangu, mambo ambayo ilinipa machozi, mambo ambayo imenihangaisha, mambo ambayo imenitatiza, kuanzia tarehe 1 ni tarehe ya kuwaondoa, mnaenda kabisa. Tarehe mpya ni mwaka ujao na mambo mapya. Sema amen, sema amen. Ninakutangazia, ukitoa tarehe 1 uitoe na vitu yake mbaya, ukitoa tarehe 2 iende ikiendaga mpaka mwisho wa tarehe 31. Sema amen. Kama unaamini sema amen. Na ninakuombea neema ya kumaliza vizuri, sema amen. Amen. Tunamshukuru Mungu basi kwa sababu ya siku ya leo ambayo tuko nayo tunapoenda kupokea injili kutoka kwa Reverend Shigali katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda barikiwa siku ya leo na Mungu katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kubarikiwa? Kama uko tayari kubarikiwa, fanya namna hii. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Daktari Shigali pamoja na jamii yake. Tumejuana na yeye kitambo, sio jana. Tumejuana na yeye nikiwa kijana kitambo sana, kitambo sana. Tulikuwa tunahubiri sote kwa madhabahu moja, akiitwa hubiri siku nyingine, siku nyingine hata mimi naitwa nihubiri. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akapanga huko mbele utakuja kukuwa mchungaji wake. Bwana Yesu asifiwe. Na leo niko hapa, furaha yangu kubwa sana tunapoenda kumleta mtumishi wa Bwana ambaye kilichoiba moyo wangu kutoka kwake ni kuniheshimu peke yake. Heshima ambaye amenipa ndio iliiba moyo wangu, sio pesa, sio tithe anayotoa, sio nini. Kenye kiliiba moyo wangu kwake ni heshima ambayo ananipatia, na ni ukweli huyu mtu ananiheshimu. Nafikiri kwa umri hatuyuko kiwango kimoja, katika mambo mengi hatuyuko kiwango kimoja, lakini kwa maisha yake nafasi yangu imebaki kuwa yangu. Kwa maisha yake nafasi yangu as a spiritual father, na kuambia inaheshimika sana. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yake yote nikimhitaji nampigia simu, nikimpigia simu lazima ataniambia kata nikupigie. Ukianza kumwambia unafanyaje? Ukianza kumwambia unafanyaje? Nikupigie, nipigie huyo, nipigie huyo, nipigie huyo, mimi napigia wengi, nitapigia nani niwache nani? Lakini kila nikipiga simu yake ananiambia please dad, kata nikupigie. Ah, sio ni powerful. Ageukia mwenzako mwambie nimepata ufunuo hata mimi. Geukia mwenzako mwambie sitatumia bishop tena, please call me. Wengine hapo wananitumia please call me hapa. Hapa waangalie hawa. Wengine hapo wananipigia please call me. Na wakienda zaidi wengine reverse call. Hapa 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 reverse call wananipiga hawa hapa. Geukia mwenzako mwambie leo hiyo tumewacha. Mwambie mwenzako kuanzia leo hiyo nimewacha. Sema amen. So ninamfurahia pamoja na mke wake ambaye ni Linda, amekuwa wa baraka katika jina la Yesu. Nilianza kwa kujua Shigali, kisha baadaye Linda akakuja, na tangu akuje alikuwa kanyembamba, alikuwa kanyembamba, wale wanakumbuka, alikuwa kanyembamba. Daktari, umefanya kazi nzuri na asante kwa kumaintain pia daktari. Linda, God bless you. You are a great blessing to me, Linda. You are a blessing to me. Ni vile mimi sikuwa na upako ya kuongea, Sina kabisa, lakini you people are great blessing to me. Nashukuru sana kwa heshima ambayo mnanipatia. Hiyo tu ndio imeipa moyo wangu. So nashukuru kwa sababu yenu. Mungu awabariki na Mungu awatende mema, na nashukuru kwa sababu ya kazi kubwa ambayo Mungu anafanya ndani yenu, na kazi ni kubwa. Tumekuwa tukiongea na nyinyi, tumekuwa tukiongea na Mungu ako na mpango na nyinyi, na tunawaombea na tuko hapa kuwa support katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ni wa baraka kabisa. Ni maneno yangu ninaongea ama hata kwako ni ya ukweli? Nasema ni maneno yangu naongea ama hata kwenyu ni ya ukweli? Si hao watu ni wa baraka mpaka kwenyu? Si ni wa baraka kabisa? So tuwaheshimu, tuwape heshima. Amen. Njia moja ya kuniheshimu ni kuheshimu wale watu nimechagua hapa kwenye kanisa. Usipoheshimu kiongozi yoyote ama mchungaji wowote, you are saying what? Pastor Simiyu, sikuheshimu. So tafadhali kila mtu ambaye amewekwa mahali kwa kanisa, tuwa support, maana ni Mungu amewaweka. Sema amen. Sitaomba tu leo nisindikizie huyu jamaa hapa mbele, alafu unaweza sema kitu kumuhusu. Ama ni aje? Hawezi kosa la kusema. Sasa sijui kamera mtaweka aje, maana mmoja ni mrefu, mmoja ni mfupi. Sasa sijui kutaendaje. God bless you, God bless you, God bless you. Kongoi Mission. You people are great blessing. Tangu niwajue ninyi ni wa baraka. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. It's a great honor. Thank you, Dad. We don't take it for granted. We really appreciate you for the things that you are doing for us, even as a family. We don't take it for granted. Mungu azidi kukutumia na azidi kukubariki. Kwa mume wangu, asante kwa kuwa great support, a prayer partner, and may God continue using you. I like words, but know that I pray for you, and I know Jehovah is going to use like never before. Appreciate God.
Hallelujah. Yes, I thank God because of my spiritual father. I appreciate God because of my dear wife. I didn't expect my spiritual father to say this because I know him. He's one man who knows each and every member of this church, and he honors you. It's only that he doesn't say. If he was to stand here and share about each and every one of us, you'll see that humility in him and the honor that he gives you as a leader in any department. So it is my prayer that we pray for him. Hallelujah. Tumwombee baba yangu wa kiroho. I learned something yesterday, that you can love somebody, but you may not like him. Praise the Lord. And that happens in the church, because we say God is love. So you love everybody, but you don't like others. But for me, Dad, I love you and I like you. Those are two different things. You know, when you love somebody, it means you love the way he has been created or the way God is using him, but you don't like how God is using him to do other things. But I want us as a church to love our spiritual father and to like him. If we want to go far, let's love our spiritual father and let's like him. Praise the Lord. Moyo wangu una furaha sana. Nilisikia kulia wakati baba anasema kwamba jinsi ananichukulia. Sikujua, lakini ninajua kwamba yale yote ambayo anasema ni ukweli. Sometimes wanasema huwezi ukajipigia ngoma peke yako, si ni kweli? Mpaka watu wakupigie ndio ujue jinsi ulivyo. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yake. He's a great man of God, called of God. Praise the Lord. And today, There is a word that we want to share together. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Unaweza ukapata kiti chako, maana si kwa nguvu, si kwa silaha, bali ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Hebu na tuwashangilie power worshipers wametubariki siku ya leo. Tunasema asante. Asante kwa wewe ambaye umefika Jumapili ya leo ili tuweze kuwa pamoja na wewe, tuweze kupata neno la Mungu, na naamini Roho Mtakatifu atanitumia siku ya leo ili niweze kulileta hili neno katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya baba yangu wa kiroho. Sijawahi kusimama katika main service baba yangu akiwa ameketi. Ninaona hallelujah, sijui, lakini nashukuru Mungu Baba. Thank you my Father for honoring me. It is rare to get such a man of God. It is rare. Hakuna mahali popote utapata mtumishi wa Mungu Jumapili anaketi chini anasikiza mtoto ahubiri. Though I've ministered in first service, but today in the main service I'm humbled before the Lord. Hallelujah. Nasikia kunyenyekea sana na nasikia kumpenda huyu Mungu zaidi. Praise the Lord. Hallelujah. We want to talk about honor. Nataka tuongee kuhusu heshima, na ni vizuri tufahamu kwamba heshima inaweza kuja kwa mara mingi. Jambo la kwanza ni kwamba ni vizuri kumheshimu Mungu. Hilo ndio jambo la kwanza. La pili, kumheshimu mtumishi wa Mungu, kuheshimu wazazi, kuheshimu viongozi na kuheshimu familia ambayo Mungu amekupatia, aidha mke ama mume, na pia kuheshimu watoto ambao Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Na heshima ni kitu ambacho Mungu anakuwezesha kukipata, na ni wewe tu aidha ukubali kuheshimu watu ama ukatae kuheshimu. Ningependa kusema kwamba baba yangu wa kiroho, nilipoanza kulisoma hili neno nikagundua jambo moja, kwamba yeye hakujiita. Praise God. Hallelujah. Na nikaangalia familia ya Jese ambaye alikuwa na vijana, na wakati Samueli alipofika akamwambia, nimekuja ili kumpaka ama kummwagia mafuta mfalme wa Israeli.
Bwana asifiwe. Na muda si muda, baba akatafuta wale vijana wote akawaleta mbele ya Samueli. Ukisoma Samueli ya mlango wa kwanza itakueleza zaidi. Alipofika mahala pale, akachukua lile pembe akajaribu kumwaga mafuta kwa wale vijana. Haleluya. Tunaambiwa kwamba mafuta hayakumwagika. Mwambie jirani yako, mafuta hayakumwagika. Haleluya. Na ukisoma katika Samueli wa kwanza 16 ikasema mstari wa 5, ama tuanzie mstari wa 6. So it was when they came, he looked at Eliab and said, surely the Lord's anointed is before him. But the Lord said to Samuel, do not look at the appearance or at the height of his stature, because I have refused him. For the Lord does not see as man sees. Hallelujah. Samueli akasema kwamba Mungu haoni jinsi mwanadamu anavyoona. Maana akaletewa kijana mmoja wa Jese ambaye alikuwa mkubwa kwa kimwili kama labda mimi. Bwana asifiwe. Lakini mafuta hayakumwagika. Hallelujah. Na Samueli akaendelea akasema, for man looks at the outward appearance, but the Lord looks at the heart. So Jesse called Abinadab and made him pass before Samuel, and he said, neither has the Lord chosen this one. Praise the Lord. Mafuta, the anointing oil separates. Bwana asifiwe. Anointing oil haiangalii wewe ni nani. Hallelujah. Kama ingetuangalia ama ingeangalia baba yangu wa kiroho, labda hangekuwa apostle. Bwana asifiwe. Labda mngeona his height, mngeona mwili wake, mseme huyu hastahili. Lakini Mungu haangalii appearance, anaangalia moyo. Na nashukuru Mungu kwa sababu mstari wa 10 ukasema, thus Jesse made seven of his sons pass before Samuel, and Samuel said to Jesse, the Lord has not chosen this. Kuna kuitwa na kuna kujiita. Bwana asifiwe. Jesse aliita watu, njooni mumwagiwe mafuta muwe wafalme wa Israeli. Lakini Mungu hakuwa na mipango na wao. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaambiwa kwamba then Samuel took the horn, that is verse 12, and anointed him in the midst of his brothers. The Spirit of the Lord came upon David that from that day forward. So Samuel arose and went to Ramah. Bwana asifiwe sana. Wakati Samueli alipoanza kumwaga mafuta juu ya Daudi, maana aliulizia kuna kijana wako mwingine yuko wapi? Akaambiwa ako kule malishoni, anafanya hivi na hivi. Lakini wakati aliitwa, mafuta yakaanza kumwagika juu ya kichwa cha Daudi. Bwana asifiwe sana. Ninajaribu kuleta kitu kimoja hapa, kwamba baba yangu wa kiroho ashamwagiwa mafuta, hakujiita, aliitwa. Kama angejiita, kanisa halingekuwa. But kwa sababu aliitwa na Mungu kwa ajili yako na mimi, ndiposa mafuta hayo yanaendelea kutiririka. Bwana asifiwe. Na ndipo ukisoma katika kitabu cha Zaburi 133, Psalms 133. I'm trying to build this message. Na ni kitabu ambacho Daudi alichokiandika, Sana sana kuhusu wana wa Israeli walipofika mahala fulani, maana anaongea kuhusu Haruni, na neno la Mungu linasema hivi, that behold how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity. Yaani ni furaha iliyoje kwa wandugu kukaa pamoja na kwa umoja. Inasema kwamba it is like the precious oil upon the head of the head running down on the beard of Aaron. Haruni alikuwa kuhani mkuu wa kwanza ambaye amerekodiwa kwa Biblia. He was the first high priest. And the Bible records that he walked with Moses to deliver the children of Israel. He was a brother to Moses with his sister Miriam. Kwa hivyo walikuwa watatu. Na yeye Biblia inasema kwamba alimheshimu sana Musa, alitembea kwa karibu sana na Musa. Haleluya. Na kila mahali Musa alipokuwa akienda kumuona Farao, Haruni alikuwepo. Praise the Lord. Na Biblia inaambia kwamba Mungu akamwambia Musa, huyu ndiye atakayekuwa your prophet. Walk with him. Haleluya. Na ukafika wakati Aroni alikuwa akimuona sana, yani alikuwa anamheshimu sana Musa. Wakatembea na Musa, wakatembea, wakatembea. Lakini siku moja dada yake akamuita Miriam, akamwambia njoo, kwani huyu Mungu huwa anaongea peke yake na Musa? Mbona asiongee na sisi? Praise the Lord. Sometimes the church reaches that point. Tunaanza kuulizana, kwa nini Mungu mbona anamtumia apostle, my spiritual father? Mbona Mungu anamtumia? Na mbona asinitumie mimi? Unaona kiburi kinaingia pale. Dishonor inaanzia mahala pale. Maana unaanza kujicompare na mpako wa mafuta. It is very dangerous. Praise the Lord. Na tunaambiwa kwamba walipokuwa wakinong'oneziana pale, Mungu akawaita akamwambia, Musa njoo, Aroni njoo, Miriam njoo, tokeni nje mkaende katika tenti ile. Walipofika pale, Mungu akamwambia, do not raise your voice against the anointed of God. It is very dangerous as a church tuitane, tuongee kuhusu baba wa kiroho. Mungu ambaye amemtumia kwa ajili yako na mimi kunitoa Misri, kunitoa kwa magonjwa, kunitoa kwa hali ngumu, tuitane kama vile Aroni na Miriamu walipoitana na wakaanza kumchambua Musa. Unajua kiboko kigani kiliwapata? Kwa sababu Mungu hakupendelea hiyo, alimpiga Miriamu akapata ukoma. Haleluya, akapata ukoma. Kuna magonjwa ambayo yanaweza kukukujia si kwa sababu ya hewa, ni kwa sababu umekataa kuhonor ama kumheshimu mtumishi wa Mungu. Ninataka kusema kwamba honor is a key that opens your prosperity. Honor is a key that opens your favor. Honor is a key that opens your victory. When you start realizing that there is trouble in your life, look back and look at your honor to the servant of the Lord. Hallelujah. When you look back, you realize I didn't honor the servant of the Lord. Amen. Na kwa sababu, amen, Unajua baba yangu wa kiroho hawezi kukuambia hii ugonjwa ni kwa sababu ulikutana na fulani ukaanza kuongea, lakini wakati mwingine anaweza kusema praise the Lord mpaka useme huyu dada amekuwa kama simba. Amen. Hallelujah. Don't entertain the spirit of criticizing your spiritual father. You will attract demons. You will attract sickness. You will attract diseases. And we will pray for you to recover. You know what Moses did? Moses went and talked to God and told God, Father, forgive my sister. Forgive her. And God is so merciful. Kamchukua, kamwambia mweke nje ya kambi kwa siku 7. Unajua wakati huo ukoma, leprosy. Ukipatwa leprosy unawekwa kando. Sasa wakamwambia awekwe kando nje ya kambi. Haleluya. Nikikumbuka kambi ninaona tu vijana wetu wakiketi pale. Haleluya. Na akakaa pale siku 7 na baadaye akarudi na wao na akapona. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo dishonor inaweza ikakuletea shida. Kuna hatua ambayo ningependa sisi kama kanisa tuchukue kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Jambo la kwanza ni vizuri kutambua mtumishi wa Mungu. Ukitaka kubarikiwa, it is good to discern the servant of the Lord. If you don't discern him, kama hauwezi ukatambua kipawa ambacho Mungu amefanya ndani yake, hauwezi ukaenda mbali. Praise God. Hebu na tusome Mwanzo 28 kuanzia mstari wa 16. Kati tuongee kuhusu Yakobo. Na ukisoma pale mbele inaongea kuhusu ndoto ya Yakobo katika Betheli. 15 inasema, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendapo, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Bwana asifiwe sana. Ni mara ngapi tumekuja kanisani lakini hatukutambua kwamba Mungu anamtumia mtumishi wake? Yakobo aliona malaika wakishuka kutoka juu mpaka chini, lakini mahala pale hakutambua kwamba Mungu alikuwa mahali pale. Kabla haujatambua kwamba Mungu yuko mahala pale, hakuna chochote kitatendeka kwa maisha yako. Praise the Lord. Maana yeye alijua, akasema baadaye, oh, kumbe sikujua Mungu alikuwa mahala pale. Na wengi wetu tutafika mahali tuanze kusema kumbe Mungu alikuwa amemtuma mtumishi wake apostle kwa ajili yangu. Hallelujah. Yakobo akatambua very late. Lakini Mungu anasema kwenye neno lake that he speaks once and he speaks again. Watu wengi hawamuelewi. Bwana asifiwe. Saizi Mungu anaongea na sisi kuhusu mtumishi wake. Saizi hatumfahamu. Kuna wengi wakiona miujiza inatendeka hapo wanashindwa, wanasema hiyo sio ukweli. Haleluya. Mtu akija kutoa ushuhuda hapa, akija kusema Mungu alinikomboa, wengine ndani yao wanasema hapana, hiyo haiwezekani. Walikuwa kama Yakobo. Baadaye anagundua kwamba kumbe mahali nilikuwa nimekaa Mungu alikuwepo pale. Na ndiposa akasema mahali pale paitwe Betheli. Mungu yuko hapa. Bwana asifiwe. Mungu yuko katika kanisa la Winners. Mungu mwenyewe hawezi akakuja, but hutuma watu. Praise the Lord. Mungu hutuma watu kuanzia Genesis mpaka Revelation. Mungu ametumia wanadamu kuwafikia wanadamu. Hallelujah. Amen. Sometimes tuna expect kuona Mungu. Mungu akikuja saizi kanisa nzima itatoroka. Maana Biblia inasema kwamba he will come like fire, he will come like an earthquake, he will come like floods. Tutastuka na tutakimbia. Ndiposa in Genesis akasema, whom shall I send? Na akasema nitamtuma mwanangu. Yesu Kristo akasema unitume mimi. Akaja kwa mfano wetu ili apate kutuokoa. Hata Mungu alipotaka kuokoa wana wa Israeli alitumia Musa. Bwana asifiwe. Mungu hutumia watu, na kwa upande wetu kama kanisa, Mungu amemtuma baba yangu wa kiroho Apostle Pm Simiyu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Hebu angalia Yakobo, baada ya kutambua kwamba kumbe nimemiss opportunity. There are seasons ambazo zinakuja zinaenda na wewe haukutambua. Nataka tuambie kama kanisa, hebu na tuambie Mungu, kama nilikosa mahala pale, Mungu nipe another opportunity. Nataka uinue mkono wako juu, mwambie Baba, katika jina la Yesu, mahali sikukutambua katika huduma hii, ninaomba unipe uwezo, unipe macho ya kuona kwamba mahali nilipo ni mahala pazuri, ni mahali ulipo, ni mahali baraka zako zipo. Asante Yesu kwa kunibariki na baba wa kiroho. Ninakushukuru, ninakuabudu kwa ajili yake. Baba, unisaidie kumpenda na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kisoma katika Genesis 32. Genesis 32 tutasoma 24. Na neno la Mungu linasema kwamba Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Sasa hii ni mara ya pili anakutana na Mungu. Yakobo naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimguza panapo uvungu wa paja lake, akauteguka ukavunga wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako halitaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana asifiwe. Mungu akamtokea tena mara ya pili, na alipomtokea mara ya pili akapambana na malaika na akaambia malaika, mimi sikuachi mpaka unibariki. Praise the Lord. Jacob was a deceiver. Jacob was a bad man. Jacob was not liked. Praise the Lord. Na mara kwanza alipokutana na Mungu Betheli, mambo haya haikubadilika. Lakini mara ya pili alipokutana na Mungu na akasema, sikuachi mpaka unibariki. Kanisa, labda tumekaa katika giza kwa muda mrefu, hatujatambua kipawa ambacho Mungu ametupatia kama kanisa. Ni wakati wa kuamka na tutambue hiki kipawa, Mungu abadilishe majina yetu. Leo Mungu anaenda kubadilisha hali zetu kwa sababu tu ya kumtambua na kumheshimu yule ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yetu. Huyu ni baba na Mungu amemtuma ili apate kubadilisha maisha yetu. Hallelujah. Amen.
Yako umeambiwa mambo mengi, umeitwa majina yasiyo sawa, lakini leo ukimheshimu mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yetu, maisha yako inaenda kubadilika, jina lako linaenda kubadilika. Hilo jina baya ambayo watu wamekupa inaenda kubadilika, na ni kwa sababu tu ya kumtii na kumheshimu mtumishi wa Mungu. Kuna mambo mengi yanayofanyika kwa mwanadamu ama kama kanisa hili, pasipo sisi kujua kwamba Baba anatuombea. When your spiritual father prays for you, there are things that happen, there are things that change in your life. Jacob's name was changed to Israel because he honored God that time and he knew God is there. I want to assure the church today that the Lord is here. Christ Jesus is here. Let's support the man of God. Let's honor him. Let's respect him. Let's support him. And we shall go far as a church. Amen. And I realize that the second thing that one has to have is wisdom. Hallelujah. Nakumbuka baba aliposema kwamba now going to his chapel in his office on Sunday, he wants to limit that. Najua wengi wakasema hii ni ofisi ya kanisa. It is good to separate the office from the person. But it is important to respect the person and the office. Praise the Lord. When you respect the person and the office, things start changing in your life. For us who are employed, sometimes we have a changeover of our institute directors. And if you respected the one that is leaving and the one who is coming, and you don't respect the one who is coming, it is a problem. Your life does not remain the same. I have a testimony of somebody who did not respect the former director. And every time his promotion was being delayed. Every time you write letters, "I want to be promoted, I want this and that." Hakuwa anapata because alidishonor the first institute director. Praise the Lord. So there was a seed of dishonor in him that now every director was coming, hakumpenda. But you know what? God is so faithful. When you honor them that are in authority, God favors you. And the people fight for you. Praise the Lord. Hallelujah. There are places I can enter, not because of who I am, but because of my spiritual father. Because where he has gone is where I shall go. Praise the Lord. Because I honor him. Psalms 133 says, it is like the anointing oil that flows from the head of Aaron, who was a high priest. Bwana asifiwe. And many a times when you do not honor your spiritual father, hayo mafuta hayawezi kukufikia. Upende usipende, ukiwa katika kanisa hili kwa sababu ya mafuta, you will start dressing smart. You will sing. Hallelujah. Like me, I didn't know how to sing. Praise the Lord. But once my father told me, "Now I have given you this opportunity. I am mentoring you." Nyimbo zikaanza kuingia. Bwana asifiwe. Kuna mahali ninaimba mpaka ninashangaa ni mimi. Ni kwa sababu ya hayo mafuta. Praise the Lord. If you make your spiritual father bitter, hallelujah, bitterness will flow in the church. I told some members that if your spiritual father is struggling, you will struggle. Whether you have money or not. Utang'ang'ana. Kwa baba kama hakuna chakula, upende usipende, utakosa chakula. Hata kama uko na pesa. Amen. Kama watoto wa baba wanafukuzwa school fees, upende usipende, hata kama uko na pesa, Unakuta hizo pesa zinatumika mahala pengine. Mtoto wako lazima atest kufukuzwa. Ndio usikie uchungu kwamba you need to support your spiritual father. And I thank God because through him there are good things that are happening in the church. People are not struggling. Hallelujah. Since the beginning of the year, nobody has ever been admitted. Praise the Lord. Because our Father, the anointing that is in him is an anointing of healing. Hallelujah. Ukiumwa na mahali, unaambia Mungu hapana. Kanisa letu kupitia baba yangu wa kiroho, hakuna mtu anakuwa mgonjwa, ninakemea ugonjwa katika jina la Yesu Kristo, na huo ugonjwa unaenda. Amen. That anointing alone brings a difference in our church. Because this altar is a fertile ground. Tukafunzwa kwamba kuna mbegu iliyotupwa na mpanzi. This is a fertile ground. Why do I say so? Even when we are giving towards appreciating our Father, miracles have started happening. Hallelujah. People have testimonies of what God is doing in their life. That tells you one thing, that this altar is a fertile altar. Learn to give towards this altar. Learn to support the servant of the Lord. Do you know what? When I looked at my spiritual father and he said, now I want people to be controlled from coming to my office. Many maybe complained, but you know what? He was saving me. Hallelujah. Sometimes we take our spiritual father for granted. We joke with him, but that is dangerous. Praise the Lord. Ni hatari. You can attract a curse or you can attract a blessing. Praise the Lord. We need to honor him. We need to respect him. And when you respect that anointing, that anointing will work for you. When you welcome a prophet, you will get a prophetic blessing. When he stands here and he speaks, be attentive. Be attentive. When you discern him as a servant of God, when you discern every word that comes from him is prophetic, you receive it in Jesus Christ's name. Hallelujah. And sometimes, number three, we need to be patient. He's human. Praise the Lord. Hallelujah. And that's why I say sometimes he becomes like a lion, because he wants things to be in order. Praise the Lord. Baba lazima atengeneze vitu vikae vizuri. Kitu ambayo namjulia baba yangu ni kwamba yeye anapenda vitu vya order. Hallelujah. Mpangilio. If you learn him, yeye ni mtu wa mipangilio. Na katika mipangilio lazima akuwe mkali. Atawapiga viboko. Si kwa sababu anakuchukia, ni kwa sababu anapenda kila kitu kiwa katika mpangilio. Bwana asifiwe. Kuna wakati anakuwa kama njiwa, like a dove, mpole sana, but don't take advantage of that. Praise the Lord. Hallelujah. We need to be patient with the man of God. And one thing I know within my heart, that is a man after the Lord's own heart. Yeye anatafuta Mungu sana. Hatafuti vitu. Mwaye kusikia amekuja hapa akasema so and so ameleta hii, so and so amefanya hii. Hapana. Na anatuchukua jinsi tu tulivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. If you give the right service, your spiritual father will love you. Just automatically. Praise the Lord. And that's why unaona hata kwa familia, watoto. I have a mother who is very good. She will always say, hii imeletwa na fulani. Hii imeletwa na fulani. Na wewe? Praise the Lord. Is it wrong? That's a mother. Hallelujah. And when she prays, she will pray for you. Even as you serve in this ministry, there are things that you have done that has touched the heart of the Lord and has touched the servant of God. And one thing, when he prays, your name, your face will always be coming before him.
And maybe when he's praying for you, there is trouble, there is a storm, and he speaks and he says, calm that storm. And that storm comes. Praise the Lord. I remember one time he came to our institution and we met somebody. And somebody just looked at him. Na akasema, hey, kumbe, hey, daktari, kumbe, hey, kumbe kuna ndio maana uko hivi. Yaani hakumalizia, kumaanisha kuna vitu alijaribu. Haleluya. Akashindwa, mbona hafikii? Praise the Lord. Mbona hafikii hizi vitu? Lakini sasa Mungu akamleta yule ambaye ananipea cover. Akasema kweli, nilijaribu kufikia, lakini yani hivyo alitaka kusema, lakini singekufikia kwa sababu nilikuwa naona moto. Our Father is fire. Amen. Hata asipokuambia amen, mahala popote unatembea ni moto. Amen. Kuna watu watakuchukia tu. Sometimes wanacheka hata kwa ofisi. Kuna watu wananichukia tu. Wale ambao hawamjui Mungu, lakini wanasema asante, maana wameona moto. They have seen the fire of the Lord. Amen. That anointing alone that the Bible talks about in Psalms 133 will always flow on me. Hallelujah. Ndio baba akasema every word mtu anaongea, read between the lines. Sio kwa nini anaongea hivi? Kumaanisha huyu mtu alijaribu. Alijaribu kufika labda kwa uchawi, kwa uganga, kuniangusha, lakini akashindwa. Na akashindwa. Ni kwa nini huyu mtu ako hivi? Alipokutana na baba yangu akajua kweli. Na imagine that you are not ministered. You know that? Had you ministered? You had not ministered. Alimuona tu hivi, nafikiri aliona moto. Hallelujah. Sioni hata sisemi, nafikiri aliona moto na akasema ni kwa sababu uko hivi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hata kwenye Biblia kulikuwa na prophet ambaye anaitwa Elijah. Alikuwa mkali sana kwa Elisha. Ungecheza angekufukuza nje. Maana alikuwa anataka vitu viwe the right way. Even Jesus alipoingia temple akapata watu wanauzauza, alifanya nini? Alikuwa na hasira na akapiga watu. Bwana asifiwe sana. So there are ways that we can express honor to the man of God. One ni lazima tuwe na ile deep respect of the person and the office. We need to respect him. We need to honor him. Number two, we need to celebrate him openly and sincerely. Praise the Lord. Kuna mahali mtu anaweza kukuongea, lakini unajua kwamba hii hakuna ukweli ndani yake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So we need to celebrate our Father. We need to celebrate him. That is one way of honoring him. Then our celebration should just be very genuine. From the heart. Unasema kweli nina celebrate my spiritual father and it's from the heart. Sijalazimishwa. Alafu you need to contribute to his well-being. Praise the Lord. Hata unapo serve kwa hallelujah, unapo serve as a power worshiper, as a leader in any department, it's a way of service to the man of God. Praise the Lord. He may not say it, but I know when I sit with him, he discusses about people and he tells me this person is like this and he is doing well. Praise the Lord. Hallelujah. There are many a times he will share about somebody and he says this person is growing, this person is doing well. Praise the Lord. So kuna vitu mtumishi wa Mungu ile ambayo unafanya mahala hapa hata kuambia, lakini ndani yake anajua you are doing good. Praise the Lord. And then you must be a contributor and a participant in the church. You must be his intercessor. You must make things work easy for the servant of the Lord. You should provide food for him. And one thing, you should be a giver. You will need to support the man of God. We need to support him. He needs to live a comfortable life. Praise the Lord. Kwa naambia mwingine, very soon, if we want to drive V8s, our father has to drive a V8.
Is it possible? Yeah. If we want to go to the next level, our Father has to go to a greater level for us to reach that level. So we need to pray for him consistently and sincerely. And then we need to sacrifice ourselves, our time, and we need to be ready to be burden bearers of the servant of God. Lazima tumsaidie kubeba mizigo katika jina la Yesu Kristo. Wewe kama kanisa, wewe kama binafsi, ni vizuri we support the servant of the Lord. Hallelujah. I looked at Jonah, akaambiwa uende ulaani Ninive. Jonah akakataa, akatupwa kwenye bahari, akamezwa na samaki. Lakini unajua kitu kimoja, akasema kwa sababu Mungu alibadilisha the story. Akasema sasa silaani Ninive, ninaenda kuwabariki, maana wametubu dhambi zao. What happened to Jonah? Akasema ni afadhali nikufe. Hallelujah. Akaenda akajilaza chini kwa jua kali. Mungu mwaminifu kabisa, akaleta a weed to grow and covered Jonah. Praise the Lord. God sends servants of the Lord to cover us when we're in trouble. But what do we do? After that we are grateful. But sasa Mungu akiitoa, tunaanza kulalamika. Hallelujah. Jonah akaanza kulalamika, mbona ulitoa tena hiyo kivuli? Maana Mungu akaitoa na akatuma upepo mkali ukapiga jua ikakuwa kali tena, akaanza kulalamika. Ni vizuri kutambua kwamba kanisa la Winners Celebration Church tuko na mtumishi ambaye Mungu amemtuma kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni lazima tumheshimu. Bila kumheshimu hatuendi mbali. Praise the Lord. I have learned to honor him. Praise the Lord. When I honor him, my life changes. Praise the Lord. Hallelujah. If you don't honor him, even whatever he speaks about you in life, it will not happen. Hallelujah. Kuna wengi wameombewa hapa na hawakumwamini. Ugonjwa huo ukabaki. Alafu mtu anaanza kusema hata akikuombea uponi. Wewe uliamini? Wewe ulimpenda? Did you respect him? Did you honor him? Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Niliona clip moja hivi majuzi. I think ni ya Nairobi. Kuna huyu chief officer amebadilika mahali kwa ofisi. Sasa alikuwa akitembelea mahospitali. Alipofika pale, wale madaktari wako tu pale, wanaketi. Hakuna heshima. Na huyu ni chief officer. Wewe unafikiri kwa mawazo ya huyu chief officer anaenda na mawazo gani? Hawa watu wanaheshimu. Heshima peke yake itakufungulia milango. Kumheshimu tu baba yako wa kiroho, milango yako inafunguka pasipo wewe kujua. Maana mahala popote utaenda, hata wewe utaheshimika. Praise the Lord. Huwa naingia ofisi ya institute director, ananisimamia, ananisalimia. Kwa sababu gani? Nimeheshimu my spiritual father. Do you think it's just normal? Praise God. For example, Pansi aingie katika na kutumia tu, uingie kule kwa ofisi ya mkubwa, anasimama na anakupigia saluti kwa sababu umemheshimu baba yako wa kiroho. Kama humheshimu, hata wale wa chini hawatakuheshimu. Praise the Lord. Ndio maana utakumbana na vitu vya vibaya vibaya. Unakutana yule ambaye anafanya kazi ya usafi mahali pale, anakutusi, anakutupia bucket, lakini kwa sababu umeheshimu a higher authority. You know, the servants of God are higher than the physical government. If you respect them and you honor them, praise the Lord, there is no place utaenda na hautaheshimika. Hakuna mlango utagonga na hautafunguliwa. Praise the Lord. Hata kabla baba hajanichagua kama reverend ama pastor, nilikuwa natembea mahali wanasema pastor, kwa sababu that anointing flows in me. Mimi nawaambia hapana, mimi si pastor. Lakini wanasema kuna kitu tunaona ndani yako. Yale mafuta, Bwana asifiwe. Ukianza kuona yale mafuta yakikufanyia kazi, mheshimu baba. Mimi namheshimu sana. Praise the Lord. I respect him because I know through it I will go far. Through him there are things that are changing in my life. Kuna vitu vingi vimebadilika katika maisha yangu. Hamtayaona, lakini niko na ushuhuda. Kuna vitu Mungu anabadilisha.
Praise the Lord. Because of honor. Hallelujah. Praise the Lord. Somebody was saying he walked with Raila for many years, but hakuomba kazi. Lakini Raila, because huyu mtu alikuwa anamuona sana, akisikia kuna opportunity mahali, anamuita, kuna mahali kazi. Bwana asifiwe. Sasa wewe ukifuata baba wa kiroho na unataka kila kitu, ndio baba, hey, dad, mimi nataka kuwa pastor. Naona nimetoshea. Nifika hicho kiwango, I want to become a pastor. Unafikiri baba atakupatia? Hakuna, utapata. Praise the Lord. But ukimwona, ukiendelea kutembea na yeye kila siku, siku baada ya siku, unaona maisha yako inabadilika. Nashukuru sana kwa sababu ya vijana wa kanisa. Hiyo to respect him will transform your life. You will not be the way you have been. God will change you. Respect him. Sometimes he will call you to the office and you feel like imefika mwisho. Usiogope, maana anakujenga. You reach where God wants you to reach because of him. As a church, maybe one way or another, you have not respected him as a man of God. You've not respected the anointing that is in him. It is a time to repent. It's a time just to tell the Lord, forgive me. Where I didn't honor the man of God, where I didn't respect my apostle, my bishop. It is a time for us to reflect and to look back and surely say, God forgive us where we have not respected this anointing. Praise the Lord. The anointing that flows in him is an anointing of healing. Is an anointing of breakthrough. Praise the Lord. Amen. Kuna times ninaenda naombea mtu na anapona. Si kwa sababu yangu. It's because of that anointing. Praise the Lord. Naweka mkono tu hivi naomba, mtu anapona, ninasema ni kwa sababu ya yale mafuta ambayo yanatiririka ndani yako. And I cannot compare myself with my spiritual father. When you start comparing yourself with your spiritual father, you will be like Aaron. Utaanza kwenda kando na mapenzi ya Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Itafika mahali utajiita. Utasema nimefika, niko na nguvu, ninaweza. I'm telling you, it is not easy. Ministry, praise the Lord. The servant of God labors. Kuna wakati anasimama hapa kwa madhabahu, anapitia hali ngumu, lakini uso wake huwezi ukaona hiyo hali ngumu. Praise the Lord. There are times, there are situations zinakuja, lakini ukiangalia uso wake hauoni hizo hali. It is because he has been called to help you reach where God wants you to reach. Kuna mahali wewe ukiomba hauwezi ukafika, lakini mtumishi wa Mungu akiomba unafika. Kuna vita ambazo unaweza pigana wewe unashindwa, ni yeye atakusaidia kupigana hizo vita na unashinda. Bwana asifiwe. We need to support the man of God. We need to celebrate him. We need to exalt the Lord because of him. He has been sent for you and I. Let's be ready to support him. Let's be ready to help him. Praise the Lord. As a church, we are going far. Will he remember you? Praise the Lord. There are people in the ministry that he is able to remember. Praise the Lord. He is able to remember. Maybe they have left Kericho, but he remembers them. If God lifts him up, which I know he will, he will take him to the uttermost world. He will go to America. He will go to any other country in this nation, in this world. Will he remember you? Will he tell you, Apostle, come, I am taking you. You're going to start a church in Washington. You're going to start a church in Dubai. Will he remember you if you do not give service and honor and respect to him? There's a servant of God who shared one time, and he said he had a pastor. He introduced this pastor to America. And this pastor started doing so well. He gave him a church in America. This is a Nigerian pastor. But as time went by, this pastor came back and he wanted to take his family to the US. So he prepared the visa. And in that process, he met the man of God.
Because when he was in America, he didn't even communicate to the man of God. He didn't even call the man of God. But now he comes to Nigeria and he tells the man of God, now I want to take my family to America. Praise the Lord. And the man of God tells him, before you travel, please come and see me. The man does not come. The next minute he meets the man of God and the man of God asks him, why did you come? Then he asked the man of God, do you mean that I need to see you again so that I can travel to America? Praise the Lord. Do you know what? This man of God was connected, say connected, to America. And you know what? By a phone call, he called the embassy and said, cancel the visa of this pastor. Because it is through his signature that this man ascended to America. Praise the Lord. Hallelujah. Dishonor will bring you down. So he lost the opportunity of going to America. Praise the Lord. Hallelujah. The servant of God is your destiny connector. He will connect you to places. The way our children are performing in school, don't take it for granted. It is because of that destiny. He connects our children to greater destinies. Our children are going far. That's for sure, I know. They are going far. Usiwaangalie tu hivi, wanaenda mbali kwa sababu Mungu ashawatangulia mahali wanaenda katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu yako. Nataka ufungue kinywa chako. Kama kuna mahali haujamheshimu mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametupatia, hebu mwambie Mungu akusamehe katika jina la Yesu Kristo, apate kukuponya katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana. Nataka uweke mikono yako pamoja, nikimwalika baba yangu wa kiroho achukue kutokea hapo katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Siinue mikono yako tu dakika moja tuweze kumwombea daktari katika jina la Yesu. Omba kwa ajili yake.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tukuze Bwana, tukuze Bwana, tukuze Bwana, tukuze Bwana, tukuze
Arabashandarababozi katarabazaya. Shukuru Mungu kwa sababu ya kipawa hicho ambacho ametupatia katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana ni asante, asante kwa sababu ya kipawa hichi. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani, asante mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa sababu ya kipawa hiki, tunakipokea kwa jina la Yesu, tunakipokea kwa shukrani, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Patie Yesu makofi mazuri, haleluya, shangwe na vigelegele. Amen, amen, amen. Salimia mwenzako, keti chini katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Heshima, hona ni somo ambalo kila mtu anapaswa kufunzwa, kwa sababu kanuni zake hizi ni principles ambazo zinatumika katika ulimwengu wa kiroho na pia katika ulimwengu wa kihalisi. Hona haiapply peke yake kanisani. Hona inafanya kazi katika maisha yetu ya kanisa ya kiroho na pia kule nje. Kwa hivyo naweza nikasema hii ni tabia nzuri kwa wewe kukuwa na heshima katika jina la Yesu.
Hatuwaheshimu kwa sababu ni wachungaji. Heshima si mambo ya kiroho tu. Enda tumia hii heshima hata kule kazini kwako, uone vile utainuliwa juu. Kila saa mkubwa wako akiona opportunity mahali, anakumbukaga watu wanamheshimu. Kila mara mtu akipata kanafasi anakumbukaga mtu mwenye anamheshimu. Na ningelipenda muheshimu wakubwa wenu kule kazini, waheshimuni wazazi wenu, waheshimuni walio juu yenu mahala popote, wapatie heshima zao. Bwana Yesu asifiwe. Na kuhakikishia utaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu kama heshimu uheshimiwe. Sio kama sababu hakuna kitu kama hiyo. Ukubaliani na hiyo, ninaona ukubaliani nayo. Nilikuambia tofautisha usemi na maandiko. Usemi kule ulimwengu anasema hata wewe heshimu ndio ufanye nini? Baba yako akuheshimu ndio muheshimu. Nauliza mtoto, uheshimu mtoto yako ndio akuheshimu. Tofautisha semi za ulimwengu, semi za Kiswahili, methali za makabila na maandiko. Katika nyumba ya Mungu, sisi ambao tumeokoka, tuwe nyumbani, tuwe kazini, tuwe wapi, hatuheshimu wakubwa wetu kwa sababu wanatuheshimu. Na kama unatumia hiyo kanuni, then hiyo sio heshima. Hiyo unataka kufanyiwa kenye unafanyiana, hiyo sio heshima. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nyumba ya Mungu tumeambiwa tuheshimu mamlaka ambayo imewekwa. Tumeambiwa tuheshimu wazazi wetu. Tosha. Aidha baba yako akuheshimu nyumbani, utamheshimu. Kuna debate inaendelea, nafikiri ni kwa TikTok. Kwa sababu iko wazi kwa public nitaiweka. Nafikiri Wakikuyu wanaijua. Kuna mwimbaji anaitwa Jane Muthoni na kuna mama anaitwa Catherine. Alafu wangapi wameiona hiyo? Wow, mimi peke yangu naonaga vitu. Yeah. Sasa kuna vile mama alikosana na mume wake. Nafikiri out of bitterness, hiyo uchungu ya kuachana mume wake. Sawa, maana mara nyingi wa mama hupenda kufanya vitu kulingana na hali yao vile ilivyo. Kwa nini alimuita Jabez? So ni kulingana na hali yake vile ilikuwako. Mungu awasaidie wa mama wetu, msifanye maamuzi kulingana na vile kulivyo. Sasa nafikiri kupitia ile kosana na mume wake akatumia hiyo kutreat watoto wake vibaya. Sawa sawa. So watoto wakatoroka wakaenda kwa baba na miaka mingi, karibu 10 na. Sasa ninaona wakiongeleshana kwa mtandao baada sijui ya miaka 10. Nikasikia hao watoto ningewapata ningewatwanga vibaya sana. Vile wanaongelesha mama yao. Unajua ulitutaza, unajua ulitufanyia hivi. Nikasema hapana. Hauheshimu mama yako na baba yako kwa sababu wanakufanyia vizuri. Unawaheshimu kwa sababu unapaswa kuwapa heshima yao. Usipoheshimu wazazi wako, hata kama wanakukosea, mimi nataka kuambia utaumia wewe. Hakuna mahali wataumia. Hakuna mahali wataumia. Usipoheshimu mkubwa wako kazini kwa sababu ati ya kuheshimu, nataka nikuambie promotion ikija nani inakuja kwa mikono ya nani? Sinapitia mikono yake. Kuna siku utaipata, hautaipata. Nasema point, hatuheshimu wakubwa wetu kwa sababu wanatuheshimu. Hiyo si maandiko. Tunaheshimiana kwa sababu ni mzuri na ni hekima kuwaheshima wakubwa wetu na walio kwenye mamlaka. Sema amen. Hiyo imekataliwa bado, bado hiyo haijaingia. Hiyo mmekataa, hiyo mmekataa. Hapa hata hizi mtu ngenge. Hiyo itabidi hivyo.
Njia rahisi kama kupeana heshima na baba yako na mama yako ni kazi ngumu, wapatie space, toka mbali na wao. Hiyo pia ni heshima. Lakini mradi uko karibu na wao, wapatie heshima yao. Babako ni mlevi, babako ni mchawi, sijui ni mrogi, sijui ni Illuminati, mupatie heshima yake. Mupatie nini? Heshima yake. Kwa sababu pia wewe hautaishi chini ya watu, hata wewe kuna watu utakuwa wakubwa wao. Hata wewe ni baba ya mtu, hata wewe utakuja kuwa mama ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Utafeel aje watoto wako kukuambia uniheshimu, sasa tukuheshimu? Utafeel aje? Hiyo sio maandiko. Jina la Bwana litukuzwe. Nasema jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. So ni vizuri tuwaheshimu. Unajua Miriam alikuwa ni mkubwa kushinda Musa? Unajua Miriam alikuwa ni mkubwa kushinda Musa? Lakini katika mambo ya kimungu Musa alikuwa baba wa kiroho wa Miriam. Kwa mambo ya kiroho Musa alikuwa juu, alikuwa amebeba destiny na alikuwa ni connector wa Miriam Canaan. Maana Mungu hakuongea na Miriam, Mungu aliongea na nani? Sasa ni nini Miriam alipaswa kufanya? Miriam alipaswa kuheshimu mahali Mungu wako, mahali Mungu ameinvest. Rudia hii tena, rudia hii tena. Sema mahali Mungu yuko, mahali Mungu ameinvest, tafadhali paheshimiwe. Paheshimiwe. Mahali Mungu yuko na mahali Mungu amewekeza, hapo mahali usicheze na hapo. Bwana Yesu asifiwe. Pata kugonga. Tumesomewa hiyo. Yakobo akasema nitaenda, nitarudi, nitamwinulia Bwana nini madhabahu hapa, kwa sababu aligundua kumbe Mungu wako. Hata mahali Mungu alikuwako aliweka jiwe na akapaheshimu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaweza weka kiongozi wa mama na awe ni mdogo kukushinda. Tunaweza weka mtu mahali na awe wewe uko na experience kumshinda. Tafadhali, mahali Mungu wako, mahali Mungu ameinvest, mahali Mungu amechagua, tuheshimuni hapo. Tumeambiwa kuhusu familia ya Jese. Daudi alikuwa ndiye mdogo kushinda, lakini Mungu akaamua kuinvest kwa nani? Kwa Daudi. Kwa Daudi. Lakini baba yake kuna kitu alikuwa anajaribu kufanya. Alikuwa anakataa kuheshimu mahali Mungu wako. Akajaribu leta wakubwa, na hiyo ndio ilikuwa imewekwa. Na ni nini ilifanyika? Mafuta ikuchukia hao wote. Kwa sababu Mungu alimwambia Samueli, siangalii vile ambavyo wanadamu wanaangalia. Wapendwa, saa zingine tapoint mtu hapa akuwa kiongozi, ukimwangalia unaona hawezi kabisa. Kumbuka Mungu aangalie vile unaangalia. Kumbuka Mungu aangalie vile unaangalia. Vile ambavyo Samueli aliangalia, vile ambavyo Jese na jamii yake walimwangalia Daudi, kulingana na vile waliangalia nje, mwili hautoshi, miaka hautoshi, kazi hauna hautoshi, lakini Mungu aliangalia moyo akaona iko sawa na akajua huyu ndiye atakayeweza kufanya hivi. Leo nimekuja kukuambia kwa jina la Yesu, mtu yeyote Mungu ameinvest kwake. Mungu kuweka mtu kwa kiongozi, hiyo ni investment ya Mungu. Mtu kuchaguliwa na Mungu kuwa chochote ni Mungu amewekeza kwake. Tafadhalini, kama unaona huwezi muheshimu, heshimu kenye amebeba ikusababishe umuheshimu. Wakati marais wanachaguliwa katika taifa la Kenya, huwa anaenda akiwa peke yake, akingojea nini? Tangazo nani ni mshindi. Wewe unaonaga akishatangazwa yeye ndio mshindi? Unaonaga vile anachukuliwa? Yaani kila kitu inabadilika. Ulinzi, escort, kila kitu inabadilika. Si jamani yule yule tu. Alo, si jamani yule yule tu. Lakini sasa serikali ya Kenya kuna kitu imeweka ndani. Na kwa sababu ya hiyo inabidi tumuheshimu. Nilisema hivi, Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, Yerusalemu waliamua kufanya aje?
Waliamua kufanyaje wakati alikuwa anaingia Yerusalemu? Waliamua kutandika maleso chini, si ndio? Walikuwa wanatandikia nani? Walikuwa wanatandikia nani? Nani alikanyaga? Turudie tena, walitandikia nani? Nani alikanyaga? Walimheshimu Yesu ama hawakumheshimu? Walimheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaheshimuni wale ambao Mungu amewekeza kwao. Na tuache kuangalia vile unafikiria, huyu hawezi tupeleka. Wewe Mungu atakushangaza. Kuna mtu hakuwahi amini kabisa hadi mimi naweza kuwa pastor. Kwa sababu nilikuwa na mwili mdogo, sijui nilikuwa aje, sijui nilikuwa aje. Akasema hakuna huyo kijana hawezi chochote. Najua nilifanya huduma mpaka nikamuovertake. Akafunguka macho na akashangaa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mwenzako mwambie usijidharau yoyote. Usikatae mtu kulingana na vile unamuona, na usikatae mtu kulingana na jinsi mtu alivyo. Maana Mungu haangalii vile unakaa, Mungu haangalii unafanya kazi wapi ndiye akuweze kukuwekea chochote. Mungu anaangalia moyo. Nasema Mungu anaangalia moyo. Nasema Mungu anaangalia moyo. Na saa zingine Mungu ataendea ule mtu mwenye humtaki, lakini Mungu akiamua kuinvest kwake, Mungu akusaidie umpatie heshima. Sema amen. Sema amina. Miriam alikuwa mkubwa kushinda nani? Musa. Lakini Musa alikuwa ni mkubwa kiroho, alikuwa ni kama baba yake wa kiroho. Lakini sasa yeye akaleta ubrother na usista. Angalia anointing yenye Mungu alikuwa ameweka ndani ya Musa ilimgonga. Kuna mahali Musa alisema ukuwe na ukoma. Kuna mahali Musa alisema ukuwe na ukoma. Wacha nikuambie, mimi ni mmoja wa wale watu. Ni vigumu sana nikulaani. Ni ngumu sana nikulaani. Ni ngumu sana. Lakini nataka nikuambie anointing ni tofauti. Usipoiheshimu haitakuachilia. Usipoheshimu upako haitakuachilia. Mimi naweza nikakutajia watu walitoka hapa miaka ya zamani, miaka. Naweza nikakutajia 1 2 3 4 5. Maisha yenye wanaishi ni mbaya tena sana. Na nikikuambia mahali tumewahi kutana na huyu mtu akiwa tu kwa kanisa unamuongelea mtu anakuongelesha mbaya. Kuna mwingine aliniongelesha mbaya mbaya mbaya. Namwangaliaga leo nashangaa, ni kipofu. Kuna mwingine nilimkataza, nikamwambia wacha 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 wacha. Nafikiri wacha nisitajetaje watu maana mnajua watu wengine. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu huwa ninalaani na hakuna mtu namuongeleshaga mbaya, but anointing haitawachana na wewe. Unajua unaweza nitusi, unaweza nisengenya, unaweza ukasema hizo zote. Sitajua, sitafanya chochote, lakini huwezi ficha upako. Upako itakufuata na itakuchapa. Bwana asifiwe. Baada ya kile walimsengenya wakaongea Musa, wakaongea Musa. Anointing ikasema ni sawa, Musa hana shughuli na nyinyi maana nyinyi ni madada, lakini sisi hatutakuacha. Akaenda akasema tutakupatia lesson. Anointing ikamgonga ba. Leo ni vile leo watu hawagongwi hivyo vile ambavyo zamani walikuwa wanagongwa. Inaweza gongwa kwa kazi yako, inaweza gongwa kwa njia nyingi kwa maisha yako. Tafadhalini tuwaheshimu. Mimi nilikaa chini ya Bishop Complicated. Tulikuwa na daktari. Nilikaa chini ya Bishop Complicated, lakini nilimheshimu. Hiyo line sikucheza nayo. Bwana asifiwe. Maana ninajua kuna kitu alikuwa nayo juu yangu na nilikuwa nimewekwa chini yake. Bwana asifiwe. Let me tell you, if you cannot respect and honor that man of God, please look for another place instead of destroying your life. Ukiona ni ngumu kuheshimu Bishop Simiyu, kila saa please tafuta mahali ingine ukae mbali naye ili usimuongee, maana the more utakaa chini yake utapigwa, utaumia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu wakati nilitoka kwa kanisa niliotoka, hao watu walinifanyia vibaya vibaya tena sana, na nilikuwa nimefanya kazi kubwa mpaka nikarudisha hiyo kanisa kwa watu 400. Nilikuwa nimeweka maono, nilikuwa nimeenda nimekata miti misitu, nilikuwa nimefanya mengi, lakini wakanipeleka, walinifanyia mbaya mbaya tena sana.
Alikuwa anahubiri tu, ni mimi anahubiri mpaka watu wanakuja nitafuta hapa. Nilikuwa chairman wa mazishi yake na nikahakikisha nimeenda mpaka kwa na tukazika yeye. Akasema sasa angalia ni nini mbaya na wewe. Sio kila mtu utapiga. Kama kuna pastor uliwahi piga hukufanyikiwa kitu, pengine ulipiga pastor mwenye amejiita. Pastor wenye wameitwa wacha. Wachana na wao. Kuna mahali itakukona utamalizia vibaya. Si Mungu atusaidie kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atusaidie tuheshimu watumishi wao. Amen. Hallelujah. Amen. So jambo lingine tuliambiwa ni kwamba ni kutambua. Hebu weka John chapter 1 verses 10 alafu nimalize. Jambo lingine linasababisha tunakosa kuheshimu ni kwa sababu hatutambui. Kutambua iko na nguvu sana. Tuwatambue watumishi wa Mungu. Najua naweza kaa na wewe hapa na ufanye nini? Haunitambui mimi ni nani, ndio maana hauniheshimu. Bible inasema ya kwamba he was. Maandiko yanasema he was in the world. He was where? And the world was made through him. Nikuinterpretia hiyo. Nimekuwa kwa hii kanisa na umeokoka through mimi. Nimekutengeneza mimi, umekuwa jinsi ulivyo. Alikuwa wapi? Ulimwenguni. Na ulimwengu ilifanywa kupitia, yaani kuna watu ambao Mungu amenitumia kukufanya jinsi ulivyo. Ukubali, ukatae, tukosane na wewe useme hata kuna kitu Simiyu amenifanyia. Haiwezi change hiyo. Kuna vitu hata ufanyaje utakataa. Kuna wengine wanasema mimi hata kuna kitu nijifunza, hata kuna kitu nijifunza, lakini akienda kuimba anaimba zile za Simiyu tu. Hakuna zingine anaimba. Haya, hata tuwenge, mikakati yote inayofanywa hapo ni ile ile tu alijifunza kutoka kwa Simiyu. Hakuna ingine mpya. Sasa Mungu amenitumia, wewe umepatikana na uko jinsi ulivyo. Biblia inasema ya kwamba he was in the world and the world was made through him. Let us be very careful na watu ambao kupitia wao tumefanyika kukua jinsi tulivyo. Hawa ndio tunawaita baba. Tunawaita baba kwa sababu kimaombi tumekuwa kupitia wao. Hawa ndio wamezaa maombi ndani mwetu. Hawa ndio wamezaa hii kazi tunayoifanya. Jinsi nilivyo ni huyo mtu amenileta umbali wote. Dunia ilifanyika kupitia yeye. And the world did not know him. Yaani ulimwengu ilifanyika kupitia yeye, na hiyo hiyo ulimwengu haikumjua. Hii inaitwa madharau ya hali ya juu tena sana. Amen. Unakuja hapa, unaokoka, tunakupanguza napkin, wewe unafikiria mtu ndiye akuje mpaka akue sawa. Wewe unafikiria tumemvumilia kiasi gani? Wewe unajua maana ya parenting? You know me, I'm not just a pastor here. Hey, spiritual parenting. Wewe unajua kulea mtu ni kazi gani wewe? Kulea mtu mpaka ndiye akuje, mpaka ndiye akue sober. Wewe inagharimu. Halafu mtu akishakuwa na mabawa anaanza kosa kukutambua. Kuna mmoja sijui alifanya nini mahali alikuwako, akashikwa. Aliposhikwa mmoja ni mshirika wetu hapa, akaongea na mtu wa kwao, mtu wa kwao akaja akaniambia, nikamwambia mimi niko na OCS namjua, ingawaje hayuko huko penye huyu mtu ameshikiwa, yuko mbali, yuko Lamu. Nikaongea naye maana nilijua ma OCS wote wanajuana. Nikamwambia OCS tafadhali, OCS wa mahali fulani kuna kijana wameshika, na please nisaidie kesi iende vizuri vizuri, tafadhali wasiumize hii familia. OCS akapiga simu akapigia ule na mambo ikaenda. Na kijana alikuwa anakujaga hapa church. Unajua alipokuja ni nini ilimfanyikia? Alihama kanisa. Kauliza mama yake, na mbona nani akuja kanisa? Alienda kanisa fulani. Wewe unafikiria kama mimi nilifeel aje? Unafikiria mimi nilifeel aje? Umesaidia mtu, kimekuwa sawa, pap amevaa nini?
Amechange church. Unafikiria mtu anafeel aje? Nikamwambia mwingine, huyu alilia kwa ofisi yangu. Huyo nilimwombea na pesa na nikampatia pesa na nikaita pesa kwa mikono yake. Huyu mtu alikuwa analia Bwana. Ndiye pastor nataka kazi. Pastor nataka kazi. Alilia. Yaani mpaka sasa nikatumia hiyo huzuni yake kuomba nao Mungu. Na nikaweka pesa kwa mikono yake. Na nikamwambia ninaitisha kazi kwa mikono yako. Nakwambia alilanda kwa kazi nzuri sana. Amen. Hallelujah. Juzi nikamwongelesha kuhusu mambo na appreciation. Nikamwambia nimekaa miezi mingi bila kukuona. Na appreciation ni aje? Ananiambia siku hizi sikuagi Kericho. Nikamwambia ulitoka lini? Hata huko niambia, akaniambia kutoka kwangu ilikuwa fast fast. Wewe unafikiria nilifeel aje? Nikikumbuka pale mwanzo. Unafikiria nilifeel aje? These are some of the things we go through. Tukushike mkono, ukishavuka unakimbia na unakimbia. Hiyo si kuheshimu mwenye ametumika kukufikisha hapo. Kila mara ukienda hakikisha umebeba mwenye amekusaidia, na kikifaulu rudi umuheshimu, hata umwambie uliniombea, lakini sasa natolewa Kericho naenda kwingine. Kwa kifupi, natambua kenye ulifanya ndani yangu. Hiyo ni heshima. Hiyo ni nini? Hiyo ni heshima. Alikuja kwa ajili ya dunia. Sawa, acha tukae hapo. Na dunia ikafanyika kwa kupitia, lakini dunia haikufanya nini? Haikumtambua. Verses number what? 11. He came to his own. Alikujia wagani? Walio wake. Ndio kama sasa mwambie mimi ni wa Bishop Simiyu. Sema mimi ni wa pastor. Na niko hapa kwa ajili yako. Alafu nasema and his own did not receive him. We might be together with you here, but how can I receive? You need to receive me. Yeah, it is possible that tuwe tuko na wewe hapa, but in your heart, in your life, haujawahi kunipokea. Let me tell you, unafunga maisha yako, unajizuilia miujiza yako, kwa sababu mimi nimekuja, nimetumwa kwa maisha yako kwa sababu ya kufikisha maisha yako huko. Usiponipokea hautaenda kule ambako unapaswa kwenda. Sema Mungu nisaidie. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Bwana asifiwe. Walio wake hawakufanya nini? Just imagine tuko na wewe hapa na ukose kunipokea. Unafunga maisha yako, unajiwekea shida. Bwana Yesu asifiwe. Please, you are a member of this church, a disciple of Jesus, a son in this family of winners. You need to receive your pastor. You need to receive other pastors here. You need to receive leaders in this church. Receive them. Receiving them is receiving your miracle. Receiving them is receiving your connection. Hallelujah. Unajua shetani ameweka watu elimu mbaya. Wanasema mimi na deal na Mungu direct. Hapana, kama una deal na Mungu direct angekuwa anaweka nani? Wachungaji. Verses number 12 inasema aje? Mbali wote. Verses 12. Mbali wote walio, sio wenye hawakumpokea. Alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakufanya nini? Alafu anaichukulia hapo, mbali wale wenye walimpokea. Niko na ujumbe juu ya wale ambao wanapokea. Na Yesu sasa anaongea kuhusu waliompokea. Mbali wale waliompokea aliwapa. Aha. Aha. Wao kumpokea hakukumbadilisha. Wao kumpokea kuliwabadilisha. Bwana asifiwe. Nani alikuambia ukija hapa unakuja kunisaidia mimi? Nimetumwa nikusaidie ufike mahali wewe. Oh, natoka hiyo kanisa itaanguka. Hapana, ukitoka labda wewe utaanguka. Hakuna vile unaweza toka hapa ianguke. Aje bwana. Yaani wewe umekuja na njaa tukupatie chakula, alafu umekuja umekasirika unatoka, alafu unasema sisi tutakufa na njaa. Nani atakufa na njaa? Ndio kama zako mwambie saa zingine control mahasira zako huko.
Mwambie wenzako saa zingine control mahasira zako na maprofesi zako, my imagination zako na dream zako. Mimi nikitoka hiyo kanisa itaenda chini. Ukitoka ni wewe usaidizi wote ulikuwa unapata kwa kanisa ina stop kwako. Daktari amekuambia nikisimama hapa naweza nikaongea kuhusu kila mtu hapa. I know your story. I know your story. Sometimes nakaa kwa ofisi yangu nikiangalia video. Juzi nilikuwa naangalia ingine nikapatana na Mama Jerusha huyu nikimwombea aokoke huyu mama. Huyu. Wewe unafikiria alikuja hivi huyu? Amen. Siku hizi tu anaingia ofisi yangu na maushuhuda mingi, maushuhuda mingi, maushuhuda mingi. Ndiye anaingia nazo tu kwa ofisi yangu. Huyu. Nikapatana naye nikasema, "Hey, enyewe na kweli. Hii na watu wanatoka mbali." Wa mbali wote walio mpokea. Kuna nguvu katika kupokea. Bwana asifiwe. Aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Ni kwa nini walimpokea? Wale ni kwa sababu walimtambua. Kuna nguvu katika kutambua. Hauwezi pokea kama hautatambua. Nasema huwezi pokea point ambayo tumepewa, huwezi pokea kama hujatambua. Kama Yakobo angetoka pale pasipo kutambua, hakungekuwa na Mungu wa Yakobo. Kungekuwa Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka, hakungekuwa wa Yakobo. Lakini kwa sababu Yakobo alitambua, na ya kwanza kenye ilituma akakatalia malaika ni kwa sababu alitambua ni nini, alishajua ni nani huyu. Angekatalia kenye ajui, lakini alimshika na akaamua kupambana naye kwa sababu alijua huyu atabadilisha maisha yangu. Alimtambua ni nani na jina yake ikabadilishwa, na akatambua Mungu ako hapa, ni mimi sikuwa nimejua. Alichelewa kidogo, lakini alimalizia vizuri. Alianza kwa sababu inamaanisha ile vitu yote ilitendeka, Yakobo alikuwa hajui ni Mungu. Ngazi malaika wanapanda wakishuka, unajua Yakobo alikuwa hajui ni nani? Hiyo maongeleo yote aliongeleshwa alikuwa hajui ni nani. Maana alisema kumbe Mungu ako na mimi sijui, lakini alimalizia kwa kutambua Mungu yuko hapa. Ninaomba umalizie kwa kutambua neema ambayo Mungu ameweka kwa Apostle Simiyu kwa ajili yako. Hivi vitu yote tu nimepewa kwa ajili yako. Nimepewa nikuhubirie biashara yako ibadilike. Nikuhubirie maisha yako ibadilike. Kenye nakupea unaenda unafanyisha kazi, kinabadilisha maisha yako. Na mimi Simiyu nimezoea kupatiwa watu wakiwa bado hawajaiva. Nimezoea kupatiwa watu wakiwa chini, maana nimewekewa uwezo wa kukutoa chini nikulete juu katika jina la Yesu. Sema amen. Lazima tujifunze kutambua watumishi wa Mungu. Hiyo inaleta kuwaheshimu katika jina la Yesu. Simama juu kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu, na natumai umebarikiwa mpaka hapo. Tunashukuru kwa kuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. Share video hiyo ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Amen, amen. Hebu chukua dakika moja, inua mikono yako juu. Kama una mtoto na tafadhali simama.